Eh,
Mwisho wa wiki kulikuwa na mechi ya uzani mkubwa kabisa katika nchi ya Afrika Mashariki, lakini moja kati ya mechi ambazo zina uzani mkubwa hapa Afrika.
ndio. Mhm.
Michezo hiyo nafikiri Sports HQ kazi yake itafuata huko sasa.
Itakuwa ni hiyo.
Mhm.
Lakini kuelekea hii, wangapi wamewahi kusikia hapa mara kadhaa vilabu vyetu vinafungiwa kusajili na FIFA. Vikifungiwa kusajili na FIFA, TFF na wenyewe pia wanawafungia, na klabu ya mwisho imekuwa ni Young Africa.
Young Africans recently
Lakini ukienda huko nyuma unaweza kukuta wakati fulani hivi Yanga hii sio mara ya kwanza, unajua kuna mara kadhaa huko nyuma pia zimefungiwa, inafungiwa,
Mhm. Ehe.
Imefanya malipo, inarudi, inarudia tena.
inaachiwa, inafungiwa, inaachiwa. Lakini tumewahi kusikia Simba pia ilifungiwa wakati fulani hapo, ilikuwa kwenye malipo, sio hapa Pesako, sio ilikuwa ikafanyaje. Na hata hili kwenye sakata hili la sasa hili la Young Africa, taarifa zinasema pia kwamba hata Simba wameonywa, yani wameshapelekewa taarifa kwamba bwana, tupeni maelekezo kuhusu malipo haya haya haya.
Ehe.
Lakini Tabora washafungiwa mara kadhaa pia.
Ndio.
Mhm.
Singida, sasa Singida hii na sasa sijui Singida ipi, maana unajua Singida nazo
Ziko tatu hivi.
Ili Singida ile ya zamani.
ilianza Singida United, ikaja Singida Big Stars,
Singida Singida
Singida Fountain Gate.
ikaja Singida Fountain Gate, sasa hii
Gate.
Singida Big Five.
Singida Black Stars.
Black Stars.
Lakini nataka kusema ni kwamba kuna hiyo tabia ya kufungia fungia fungia unaachiwa, fungia unaachiwa,
Kufungiwa fungiwa.
Mm.
na inatokana mara nyingi na wachezaji wa nje wanaodai.
Ehe.
Unawanunua, wanafanya usajili kwa nia nzuri kabisa kwamba waje kuzisaidia timu zetu, wakifika hapa wanajaribu kucheza na nini na nini, lakini baadaye wanakuja kugundua kwamba hapa
Pigwa.
Pigwa.
tumepigwa changa hapa, hatunafanyaje hapa, inabidi umtoe. Unamtoaje?
Unavunja mkataba kinyemela.
Inabidi sasa uvunje naye mkataba. Sasa kuna mikataba mingine migumu wakati mnaingia.
Haivunjiki.
Mikataba mingine migumu, inabidi sasa mwanze kubembelezana. Unajua kuna watu wengine washawahi kuondoshwa hapa, alafu wakakaa sana hapa Dar es Salaam kwa sababu namna ya kumtoa na hela anayolipwa na unachopaswa kumlipa, ndio hapo tatizo linapokuwa kubwa.
Ni mtihani
Na ukimtoa tu anachokifanya yeye anakwenda moja kwa moja
CAS.
kwa wahusika.
FIFA.
FIFA,
Aenda FIFA.
Ile malalamiko ni ya FIFA. Unajua kasi ni
mahakama ya michezo ya rufaa,
Yaani ikishindikana huko.
yeah. Kwa hiyo kutoka hapo nimejaribu kufuatilia kuona inakuwaje, vilabu vyetu vinakosea wapi. Kwanza watu wanapaswa kujua kwamba vilabu vyetu vingi sisi uwezo wao wa kiuchumi ni mdogo. Unakwenda unamsajili mchezaji kwa pesa tunayoiona sisi huku nyingi, kwa mfano dola 200,000, dola 150,000, dola 100,000, anakuja. Ndio wachezaji wetu hao wanaangukia humo. Sawa, anakuja hapa alafu napangana naye hapo, utamlipa mshahara sio dola 10,000, sio nani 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 nani, na wewe umejiridhisha kwamba huyu anaweza kunitoa, lakini unaenda baadaye unakuja kugundua kwamba
Changa.
huyu sio.
Umepigwa.
Unatakiwa umtoe sasa, aondoke kwanza, umbadilishe, yani aje mwingine, maanake naye unatakiwa umnunue. Lakini kitu kingine kitakachofuata, huyu atapokwenda FIFA, kitu cha kwanza anapaswa kulipwa.
Mhm.
Unakuta sasa kuna deni lese la dola, kwa mfano hii najua mimi mchezaji ambaye Young Africa anawasumbua na kuna deni la dola 200,000 inabidi umlipe.
do
I see.
Sawa.
dola 200,000.
Kwa mfano unapotakiwa kumlipa huyo dola 200,000, lakini wakati huo huo unapaswa uipeleke timu ikacheze mchezo sehemu nje ya nchi, kuisafirisha timu kwenda kucheza kule, iwe unatumia ndege ya kukodi au iwe unatumia ndege za abiria, gharama zake ni kubwa, kwa sababu inajumuisha tiketi za kwenda na kurudi, inajumuisha bonus za wachezaji, si ndio?
Mm. Mhm.
Wakiwa kule inajumuisha vyakula vyao, inajumuisha na malazi ukiwa kule.
Mhm.
Unaweza kukuta sasa unatumia Dola 100,000, I mean dola, yes, inaweza kufika dola 100,000, dola 120,000, si ndio? Kuna mtu yupo kwa sababu msafara unakuwa mkubwa, unajumuisha na viongozi, unajumuisha na unapewa na kiongozi wa serikali, unapewa kiongozi wa TFF, hao wote unabidi wewe uwahudumie.
Wasafirishe.
Lakini kuna mchezaji ambaye hakukutumikia sawa sawa, amekupeleka FIFA, unapaswa umlipe.
Mahakamani.
Ehe.
Unaambiwa wewe kwenye kufanya uchaguzi unachagua nini? Kuipeleka timu ikacheze kule ili
Au ulipe fidia.
qualify kwenye hatua inayofuata, au unachagua kumlipa mtu ambaye alishindwa kucheza kwenye kikosi chako kwa usawasawa, ukasema bwana huyu kwa nimweke nje nimchukue mtu mwingine niende kule. Sasa unakutana na kifungo njiani usipolipa. Na kwa mfano Simba na Yanga, watu wanaweza kujua pia, mtu anaweza kusema lakini hao si wameingia huku, si wanapewa hela za nani? Za kafu
Kafu walikotoka kwenye mashindano.
Kwa mtu anapewa sio dola 800,000 huko, kwa nini asilipe?
Ehe.
Bahati mbaya sasa, kwa mfano kama hii issue ya Young Africa moja.